Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa wema wake na kwa mapenzi yake katika maisha yetu. Ninaamini ya kwamba ni kusudi lake tena siku ya leo niweze kusimama mbele yako mtumishi wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza. Ninaamini ni neema yake tu ndio iko pamoja nasi na neema pekee ndio inayotuwezesha. Asante kwa sababu ninaamini upo utukufu wa Mungu ambao umekuzunguka mahali ulipo ili uweze kupokea neno la Bwana. Katika jina la Yesu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza jina lako na kulinua. Unastahili heshima na mashangilio. Hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Ninasimama mbele za uso wako nikisihi rehema na huruma zako zishuke mahali nilipo, zishuke kwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mahali popote alipo, ikiwa yuko kwenye gari, yuko kazini, kuna mwingine Bwana yuko katika hali ya utulivu kwenye maombi, kwenye kanisani na mahali popote. Mungu Roho Mtakatifu, tembea naye, muongoze sasa kufanya makusudi yako na kusikia kama siku ya leo unavyotaka kusema. Katika jina la Yesu Kristo ninateka anga, nateka ardhi, nateka viumbe vyote vinyamaze kimya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nami natangaza mbingu zifunguke sasa. Ninatangaza malaika wa Bwana washuke na kupanda, kwa sababu wapo malaika wanaotuhudumia tulioulisi wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa ajili ya siku ya leo tarehe 22. Mungu wangu, jina lako litukuzwe na kuinuliwa, kwa maana unatosha. Katika jina la Yesu Kristo tuko tayari sasa. Bwana, sema nasi kwa ajili ya jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2023. Ninaamini kila siku kwa Bwana huwa ni mpya, na kila siku kwa Bwana huwa liko kusudi ambalo Bwana anataka alitimize. Na ndio maana kama lisingekuwepo jambo lolote asingekuruhusu uwepo duniani. Unapokuwa unaamka jua linazama upo, amini usiamini ya kwamba unatakiwa kujipambanua sana, kwamba ni kwa nini Bwana ameruhusu niwepo mpaka sasa hivi, japo nakutana na vita nyingi ambazo zingekupelekea kuuawa, lakini hukuweza kufa. Maana yake upo mpango wa Mungu, anazidi kukuacha kila siku ili ufanye kitu chini ya jua kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha leo. Tuko sasa live katika TV yetu Bado Kuna Ushindi TV. Nilizungumza nikasema, unajua kila jina lina maana yake. Hili jina lina maana ya kushinda tu, halina maana ya kuanguka, na ninakuhakikishia hivyo kwamba hili jina bado litatufanya kuwa washindi katika kila eneo, kwa sababu hili jina lina nguvu maalum ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa sababu kila siku tuna vipindi viwili, asubuhi tuna kipindi kimoja na jioni tuna kipindi kimoja ambapo tunashirikishana maneno ya Mungu. Lakini watu wa Mungu, nikukumbushe tu ya kwamba kuna magurupu, kuna gurupu maombi ya mashujaa huwa lipo kufundishana neno pamoja na kuomba saa 4 mpaka saa 5 usiku. Lakini alfajiri saa 11 mpaka saa 12. Lakini kuna grupu la maombi pia ambalo linapatikana likiongozwa na mtumishi wa Mungu Esther Masanja, likiongozwa na Esther Masanja, ambalo liko kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 8. Hiki kipindi ni kipindi cha vita, ni maombi ya kufanya vita kwa ajili ya kurudisha kila haki zako ambazo zimeibiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwakaribishe watu wa Mungu vipindi vyote hivi, utakapoweza kufanikiwa kila kipindi ukawepo, ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atatusaidia kwa sababu kuna mafundisho tofauti tofauti na maombi tofauti tofauti. Paulo anasema ya kwamba mzidi kuomba katika sala zote na maombi. Kumbe kuna aina nyingi za maombi na kuna aina nyingi za sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninalitukuza jina lake Yesu Kristo kwa kuwa ndilo jina pekee ambalo limetupa mamlaka, limetupa uwezo wa kusimama hata hivi leo. Ninajua ni mapenzi yake na ndio maana tupo.
Unajua Bwana akiondoa mapenzi yake katika maisha yetu hatuwezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu. Somo letu linalosema, somo letu linasema kuzaliwa kwako kuna mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaahidi wiki iliyopita, ile wiki iliyopita, kwa sababu tulikuwa na semina hatukuweza kuendelea na hiki kipindi kwa sababu ulikuwa unafika huu muda bado kulikuwa kunaendelea na masomo mengine, na ndio maana tukapisha semina iishe kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa sababu semina imeisha, na ninaamini kupitia semina pia mtumishi wa Mungu umebarikiwa. Lakini tena tunaendelea na hili somo letu kwa sababu nilikuahidi nikakwambia nilitakiwa nije nizungumzie sababu za watu wengi zinazowatoa kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niligundua kwamba kuna watu wengi ambao walikusudiwa kuwa watu fulani lakini leo hawajafikia. Na sababu kubwa, kuna mambo mengi ambayo nitajaribu kuyataja hapa, na ninaamini mtu wa Mungu wewe mwenyewe utajipambanua. Unajua mara nyingi sana ninachokifundisha huwa sifundishi vitu ambavyo ni vya kufikirika. Wakati mwingine mambo ninayoyazungumza ni halisi, ni maisha yangu nilishawahi kuyaishi. Wakati mwingine nilipitia kwenye changamoto fulani. Wakati ninapitia kwenye changamoto, na ndipo Bwana ananipa ufunuo ya kwamba pambana eneo fulani kwa sababu ulikamatwa siku fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri tujifundishe vitu ambavyo vinatufanya kuwa washindi. Lakini Biblia inasema yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, ili kutufikiria sisi tuliofikiwa na misho hii na zamani hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu ninavyovisema sio kwamba nimevifikiria tu, vimeandikwa tu kwenye Biblia. Kuna vitu vingine ninapovisema vilikuwa na uhalali, vilikuwa ni mfano, vilifanyika katika maisha yangu, na ndio maana nina ujasiri mwingi sana kuyasema baadhi ya mambo, na hasa yale ambayo mimi nimeyaishi na yamenitokea, na mwisho wa siku nikavuka eneo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yeremia, toka tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nalikufanya kuwa nabii wa mataifa, nalikufanya kuwa nabii wa mataifa. Tena akasema kwa wewe, anazungumza anamwambia ya kwamba nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Sasa nabii wa mataifa kazi yake ni nini? Unaposoma Biblia utagundua anaambiwa wewe kazi yako kubwa kung'oa, kubomoa, kuharibu, lakini pamoja na kupanda. Hiyo ndiyo kazi aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Biblia unagundua kila nabii au kila wito katika Biblia alikuwa na kipande chake alichopewa, yani mlaba wake. Ni kama vile Mungu anafanya kazi kwa utaratibu. Ni kama unaposoma Biblia utagundua Yeremia kazi yake kubwa aliyopewa ni kubomoa, kuharibu na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ezekieli yeye alipewa ni kweli nabii kama ambavyo alikuwa nabii Yeremia. Yeye alipewa unabii kwa ajili ya kuwarejesha wana wa Israeli, yani atamke maneno yatakayokuja yatakayosababisha urejesho baadaye. Kumbuka neno linaumbwa. Mungu toka zamani huwa anatumia neno kwa ajili ya kuthibitisha jambo lake lolote. Bwana Yesu asifiwe. Unapofuatilia mtumishi wa Mungu Isaya, na yeye alikuwa nabii kama manabii wengine, lakini unabii wake yeye alipewa kuwatangazia habari njema wana wa Israeli waliokuwa katika taifa la Israeli. Kumbuka Yeremia alikuwa akitoa unabii hata kwa mataifa. Unaposoma Biblia utagundua ametoa unabii mpaka wa nchi jirani ametoa unabii. Ni kwa sababu aliitwa kwa ajili ya mataifa, hakuitwa kwa ajili ya Israeli peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anapewa unabii hata kwa ajili ya taifa la Babeli, anapewa unabii kuhusu Misri. Ni yeye aliitwa hivyo, na alipewa uwezo wa kuharibu kila ufalme na mamlaka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakutana na Isaya, yeye alipewa kufanyika kama ishara baadhi ya mambo, urejeshwa, lakini alikuwa akizungumza sana kwa njia ya ishara, na ndio maana aliambiwa mpaka atembee uchi. Alikuwa na maana ya kwamba wana wa Israeli wanatazamika kama aibu, walivyokuwa wanamcheka wanamuona ni aibu.
Ndivyo Mungu alivyokuwa anawatazama wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma Biblia, na ndio maana mara nyingi sana huwa nasema mtu yoyote ambaye hajui kusudi lake kuja duniani ni mtumwa. Ni kama vile neno la Bwana inavyosema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba mtu asiyekuwa na imani ni kama wimbi linalopeperushwa na upepo huku na huku. Upepo ukija huku hivi, upepo ukija huku hivi. Ndio maana kuna watu wengi hawajui hata wamezaliwa kuja kufanya nini duniani. Na ndio maana unamkuta leo ni mfanyakazi, leo ni mfanyabiashara. Yaani hana hata cha kuomba mbele za Mungu. Sikiliza, nilizungumza nikasema mtu yoyote anayeomba kinyume na mapenzi ya Mungu kuna hatari ya kutokupokea majibu yake, kwa sababu anaomba kitu ambacho sio sehemu yake na kitu kisichomstahili. Kwa hiyo sio rahisi sana kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikazungumza nikasema kwamba duniani kila mtu ana mpango wake. Duniani ndio tunaweza tukawa manabii wote, lakini hatuwezi kufanana. Duniani kuna kazi nyingi za kufanya. Tunaweza tukawa wafanya biashara wote, tunaweza tukawa wafanya kazi wote ofisi moja, lakini kiutendaji hatuwezi kufanana kabisa. Ni kwa sababu tunaweza tukawa madaktari wote, lakini mimi ambavyo ndiye nilivyoitwa kuwa daktari, namna nitakavyohudumia watu ni tofauti na wewe ambaye hukuitwa sehemu hiyo, kwa sababu hautafanya kwa moyo. Inawezekana, na hili limekuwa tatizo kubwa sana. Kuna watu wengi wamesomea vipawa ambavyo sio vya kwao, na ndio maana tuna madaktari wenye hasira kazini. Mgonjwa unahitaji kupata huruma uipati. Tuna manesi wenye wakali wasio na huruma, sio sehemu yao. Tuna walimu mashuleni hawana moyo wa kufundisha, na ndio maana kuna watoto wengine wanafeli masomo fulani, kumbe mwalimu anayewafundisha sio, hakukusudiwa kuwa mwalimu. Kwa hiyo hii iko katika ulimwengu wa roho, mtu huwezi kujua. Na mimi natamani hiki kitu kama labda serikali ingetambua au wazazi wangetambua ya kwamba huyu mtoto amezaliwa kwa kusudi maalumu, nakwambia kila eneo tungekuwa tunafanya kwa ubora na jamii yetu ingekuwa ni jamii sio na maumivu. Unajua kuna watu wengine wamepata majeraha kwa sababu tu alihudumiwa vibaya na madaktari. Ameenda hospitali anahitaji huruma, anahitaji kuambiwa maneno ya kujenga, anakuta anabomolewa. Unaenda kwa mfano, nitolee mfano, wanawake wengi wanaojifungua hospitali mara nyingi sana tunakutana na manesi ambao sio wito wao. Kwa hiyo anakuwa ni mkali ovyo ovyo, hana huruma, hana huruma kabisa. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nimeenda hospitali, nilikutana na dada mmoja, zamu ni kwa sababu nililazwa. Nakumbuka siku ya kwanza, siku kama mbili, kulikuwa na nesi mwingine wakati wa usiku, na yule nesi alikuwa ni mkali sana, mkali. Yani ni mkali, yani hata unamuogopa hata kumuuliza swali, una shida hata kumuita unaogopa. Namna atakavyo kujibu, jicho tu linakujibu kwamba hataki umsumbue. Lakini nakumbuka siku ile, nasimulia kila siku. Kuna siku moja pressure ili block, nilikuwa mjamzito. Na huwa nasema kila siku, kumbe ndio siku ambayo mtoto wangu alifia tumboni. Nakumbuka hiyo siku nilipotea kabisa, lakini huwa namkumbuka mpaka leo yule nesi aliyenihudumia. Kiukweli hata nikimuona, hata nikikutana naye barabarani, nina rafiki yangu, nina mtu yote, huwa namwambia huyu nesi ninamheshimu sana. Anatambua nafasi yake. Yule dada alihangaika sana, na ninamuona anahangaika, anateseka, anajaribu kunisaidia. Sasa tutawapata wapi watu wa namna hiyo? Tutawapata endapo ni watu wamekaa kwenye nafasi zao, ndio kusudi lao. Yani utamkuta hana kinyaa, anakuhudumia kwa upendo. Lakini kama tungetambua toka mapema, watoto wetu wakati mwingine wasingesomea kuwa mainjinia, labda walitakiwa kuwa watu fulani. Lakini sababu kubwa, hatukujua mpango wa Mungu katika maisha yetu, na ndio maana tunaishi kwa kupapasa. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza nikasema hakuna mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua, hakuna aliyezaliwa chini ya jua kusiwe na jambo lolote aliyokuja kulifanya. Nikatolea mfano wa kitabu cha Mwanzo. Mungu wakati amemuumba mwanadamu, kabla hajamuumba alimtengenezea mazingira, akamtengenezea mahali ambapo papo ndo atafanya kazi. Biblia inasema kwamba Mungu akapachagua sehemu moja upande wa mashariki, akapatengeneza pakaitwa bustani ya Edeni, akamwekea kila kitu na akamwagiza uilime na kuitunza. Sikiliza, Adamu hakuwa ameambiwa kote dunia nzima angeitunza, alikuwa na eneo lake. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, wewe hukuzaliwa kwa ajili ya kila kitu, ulizaliwa kwa ajili ya kitu kimoja tu, na ukifanye na kupitia hiyo ndo utakutana na thawabu yako. Siku moja nakumbuka Bwana Aliponichukua akanipeleka kule paradiso, akaanza kunionyesha mitume 12. Lakini nakumbuka tena siku moja Bwana alinichukua akaanza kunionyesha namna ya watu ukiwa hapa duniani kuna makao unaoyatengeneza wewe mwenyewe na kuna kanuni za kutengeneza makao. Moja wapo ni mtu ambaye amekaa kwenye nafasi yake. Sikiliza, Yesu Kristo wakati amezaliwa, ukisoma katika kitabu cha Luka, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11, Biblia inasema Yesu Kristo alipozaliwa, kabla watu wote hawajajua, malaika walishuka kutoka mbinguni wakaanza kuwapa ujumbe wachungaji, wakawaambia, tazama mtoto amezaliwa katika mji huu. Na huyu mtoto ni nani? Maana yake kilicho, wakati mtu yoyote unapokuwa unazaliwa, sikiliza, wewe ni roho, ulitoka mbinguni ukaingia kwenye kiuno cha baba yako, ukafanyika, ukachukua mwili pale, ukachukua mbegu, na ile mbegu ukasafiri mpaka ukaenda kwa mama yako. Ulivyofika kwa mama yako ukavaa mwili, yani ukaivaa dunia kule ndani. Na baada ya hapo, wakati unazaliwa kulikuwa na utambulisho. Malaika huwa wanashuka. Mwanamke anapojifungua tu, malaika huwa wanashuka kuanza kutangaza, yani utambulisho unaanza kutangazwa. Na hii siri wanajua watu wa upande wa pili, wanajua hiyo siri. Na ndio maana katika taifa la Israeli hakuna wengine waliowahi kusikia habari utambulisho wa Yesu Kristo isipokuwa mamajusi wa mashariki. Maana yake nini? Kumbe sisi watu wa Mungu wakati mwingine tunajisahau sana. Sikiliza nikwambie, hakuna wakati umezaliwa tu ulikuwepo mpango wa Mungu, na huo mpango ulitangazwa ulipotua tu duniani, ulipozaliwa tu, kabla hujabebwa na huyu, hujabebwa na huyu, kulikuwa na tangazo. Na hiyo ni siri ambayo watu wa ulimwengu wa roho wanajua. Wanajua kabisa mtoto fulani kazaliwa mahali fulani, yeye ni nani na amekuja kufanya nini. Na ndipo sasa, hapo ndipo shetani anapoanzia kuharibu maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo shetani anapoanzia kuharibu maisha ya watu. Maisha ya watu wengi yameanza kuharibiwa tangu siku ya kuzaliwa. Kwa mfano, makabila yetu sisi huku Afrika tunapenda sana, mjukuu amezaliwa, mnaanza kutangaza huyu ni mme wangu. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho neno lolote lililotamkwa, kabla hujatamkiwa neno lolote linakuwa mbegu kwenye maisha yako. Umekuwa mme wa bibi wewe. Kwa hiyo mara nyingi sana unaweza ukashangaa unakuwa na roho ya ukahaba, unakuwa na roho ya uasherati, unajaribu kupambana haikuachii mpaka umkatae huyo bibi yako, uvunje agano la ndoa ambalo lilitamkwa. Watoto wengine wamezaliwa tu wakaanza kutamkiwa, hey, amezaliwa mtoto wa kike, hey, malaya huyo kazaliwa. Utakuja ukwepe wapi umalaya? Au jambazi hili limezaliwa, lione limezaliwa toto la kiume jambazi. Yani hiyo ni njia mojawapo ya kupindishwa kusudi au mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Na ndio maana jifundishe sana kutambua mtoto wako atakuwa nani. Na kama inawezekana hujapata hiyo bahati, anapotoka tu mtoto wako, anza kutamka, sema Mungu ninakushukuru kwa sababu huyu mtoto wangu atakuwa daktari. Mungu ninakushukuru kwa sababu mtoto wangu huyu atakuwa mbarikiwa. Basi sema tu atakuwa mbarikiwa, haijalishi kama hujui atakuja kuwa nani, wewe tamka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ujifundishe kanuni za kukaa na mpango wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza, walipo wakati mtoto anapozaliwa tu pale, anakuja anafikia mazingira gani? Sikiliza, malaika toka ulivyozaliwa walikuja wakatangaza habari zako huku duniani. Lakini sasa inategemea mazingira gani umeangukia wakati umezaliwa, umeangukia mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe. Nitayataja machache kwa ufupi. Jambo la kwanza kabisa inakuwa ni familia uliozaliwa. Umezaliwa familia gani? Kama umezaliwa familia ya kichawi na kipawa chako kinanaswa na uchawi, na uchawi unaanza kutenda kazi, maana yake hata kama utajaribu kutoka, usipojua kanuni za kutoka, unaweza ukabakia katika lamani yako. Wanajua wewe ni mchawi na wakati wewe sio mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa unasomeka hivyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua hili, Yesu Kristo alipozaliwa tu, waliokuwa wa kwanza kutangaziwa walikuwa ni wachungaji. Ni kwa nini wawe wachungaji?
Kwanza Mungu alitengeneza mazingira ya kumpeleka akazaliwe katika maeneo ya wachungaji ili wapate habari wachungaji. Na hao wachungaji, ili Yesu, maana yake nini? Yesu alikuwa anajaribu, alikuwa anapewa uwezo wa kuwa mchungaji. Biblia inasema Yesu Kristo ni mchungaji mkuu. Kwa hiyo alitengenezwa mazingira sawasawa na kile kipawa chake. Japo kulitokea ishu fulani ya kusababisha waende kila mahali, watu waende kwao kwenda kuhesabiwa, lakini mpango wa Mungu ilikuwa ni lazima amtengenezee mazingira ambayo hayatazuia mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Na ndio maana anaitwa Emmanuel, pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Luka sura ya 2 mstari ukianzia mstari wa 10 mpaka wa 11 pale mpaka wa 12 pale utakutana anaambiwa yeye ni nani. Msiogope, huyu aliyezaliwa ni nani kwenu? Ni nani kwenu? Ni mchungaji wenu. Na ndio maana akatokea yule malaika akawatokea wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ukisoma kwenye eneo la familia, unaweza ukasoma pia kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Mstari wa 11 mpaka 16. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 11 mpaka wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni mazingira utakayoyaishi. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 6, anasema hivi, alipomuona Mungu Isaya akasema, ole wangu mimi, maana nimemuona Bwana, na mimi ni miongoni mwa watu ninaokaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na mimi mdomo wangu ni mchafu. Mazingira yale unayoishi, utakayoyaishi, mazingira yana nguvu ya kukuharibia sifa yako. Mazingira yana nguvu ya kukuondoa kabisa kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingi sana hapa ndo nitajaribu kuzungumza, kwa sababu hili eneo ndo mimi nimelipitia sana. Mazingira yana uwezo wa kukuondoa kwenye mpango wa Mungu. Inategemea ni mazingira gani, eneo ulilozaliwa na eneo ambalo umekulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika kitabu cha Samueli, sura ya 17 na mstari wa 28, Daudi anaonekana tayari mazingira aliyokuwa akilelewa, pamoja na kwamba alikusudiwa kuja kuwa mfalme, lakini tayari alikuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo mazingira yanaweza yakaondoa kabisa mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Ni mbinu ambazo anazitumia shetani kuharibu maisha ya watu au kuharibu mipango ya Mungu ndani ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ni hatari sana katika maisha ya muumini. Ni hatari sana katika maisha ya mtu aliyeitwa. Nilizungumza siku moja nikasema kwamba hivi, kwa mfano, ulikusudiwa kuja kuwa daktari, yakatokea mazingira, shetani akatengeneza mazingira ya kukuharibu kiufahamu. Na kumbuka, udaktari huwezi kuufikia bila kusoma. Kuna mambo yaliyokusudiwa lazima usome ndio uyafikie. Shetani anachokifanya, anatengeneza mazingira ya kuhakikisha usifikie kusudi. Ngoja nikwambie hivi, kwa mfano mimi hapa, hata kama nilikusudiwa niwe daktari, kama sikusoma huku chini, naweza kuanza kusoma sasa hivi na nikapata udaktari. Inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Udaktari nazungumzia utabibu, nazungumzia utabibu. Naweza nikaanza kusoma sasa hivi mpaka nikafika nikawa engineer. Ni ngumu. Kwa sababu gani? Tayari hakuna tena connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili shetani ambalo analitumia ni wachawi na maneno ya watu, yaani laana. Haleluya. Yaani laana. Mtu, kuna mwingine tu anasimama kutamka kwa habari ya kukulaani. Akishakuwa amekulaani, maana yake zile baraka haziwezi kukufikia. Ni lazima utafute connection ya kujiondoa kwenye laana na kutengeneza connection ya kimungu tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nataka kuzungumzia utambulisho. Watu wengi, utambulisho wa Yesu Kristo ulionekana tu baada ya kuzaliwa. Walitokea malaika wakamtambulisha katika roho. Sasa swali ni kwamba sisi wakati tumezaliwa tulitambulishwa nini? Wakati umetoka tu tumboni mwa mama yako ulitambulishwa nini? Kile ulichotambulishwa na kile kilichotamkwa. Sikiliza, cha kwanza kabisa Biblia inasema ni malaika walisema, lakini kilichofuata ni wale mamajusi wa mashariki, yani uhalisia wa Kile ambacho kinakuja kutokea kikasemwa kwa watu wengi na kikasikiwa kwa watu wengi. Sasa swali ni kwamba wewe ulipozaliwa ulitambulishwa kama nani? Na baada ya hapo siku zilivyokuwa zikiendelea ulitambulishwa kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule utambulisho wako, hapa nazungumza na watu ambao walishawahi kusikia, wametambulishwa namna fulani, wametamkwa namna fulani. Hapa ndio ninaozungumza nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni njia mojawapo za kukuondoa kwenye mpango wa Mungu, na usipokaa makini unaweza ukafa haujafikia mpango wa Mungu, ukafa katika ziki, ukafa katika mateso. Swali watu wengi huwa wananiuliza kwamba Esther, unaweza juaje kwamba mimi nimeitwa kuwa mtu fulani? Kuna mambo muhimu sana haya. Kuna watu wengi lango la mawasiliano na Mungu limeondolewa. Kwa mfano, ndoto. Lango la ndoto. Lango la ndoto ni sauti ya Mungu ambayo mtu inampa mwelekeo. Soma Biblia yako. Ukisoma Biblia utakutana na watu wengi waliota ndoto na ndivyo ikaja kuwa katika maisha yao wengi sana. Lakini sisi sasa hivi utasema ndoto haina maana. Na ndio maana watu wengi wanaota wanakimbizwa. Maana yake nini? Ule mpango wa Mungu ndio unaokimbizwa kwenye maisha yako kila siku. Sio wewe unayekimbizwa, na ndio maana ukiamka unadunda tu. Sio wewe unayekimbizwa, na ndio maana ukiamka asubuhi unakula tu. Watu wengine wanaota ndoto, wanafanya uzinzi. Maana yake katika ulimwengu wa roho ule mpango wako umenajisiwa kwa roho fulani chafu ambayo haimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaota ndoto wanakula. Maana yake unalishwa au linatengenezwa agano kila siku katika ulimwengu wa roho lenye kukuzuia mpango wa Mungu usifikie. Bwana Yesu asifiwe. Mmojawapo ni lango hilo, lango la ndoto. Watu wengi lango la ndoto hawalishughulikii, na ndio maana wametengenezeka kuwa waongo wengi kwenye lango la ndoto. Lango la ndoto, kuna vyanzo vya ndoto. Naomba nivitaje hivi. Vyanzo vya ndoto za wanadamu, vyanzo vya ndoto viko aina hii. Chanzo cha kwanza ni Mungu mwenyewe alisema na Yusufu. Lango la pili, chanzo kingine ni shetani mwenyewe kwa ajili ya kuyamiliki maisha yako na kukuharibu. Lakini chanzo kingine ni nafsi yako mwenyewe au mtu. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, kwenye shughuli nyingi ndoto zinazokuja sawasawa na shughuli nyingi. Mtu umeshinda, umekasirika jambo fulani, umemkasirikia mtu fulani, ukilala usiku unamuota mchawi. Alafu unasema Mungu kasema. Mungu kasema, Mungu gani huyo kasema? Maana yake ni nafsi yako. Nafsi ina tabia ya kuliwind, yani inazunguka kama mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri hapa. Kuna watu wengi wameota ndoto za nafsi zao na wakajua ni Mungu, wakaanza kumsingizia shetani. Jitahidi sana unapokuwa umeota ndoto, pambanua mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, kumbuka kutwa nzima umeishi vipi. Alafu utapata tafsiri ya ndoto ya Mungu, ya shetani, ya kwako. Hilo ni jambo la pili, la kwanza. Lakini jambo la pili, angalia ni vitu gani umeviona vingi na kuvisema vingi kwa kutwa nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakupa kupambanua. Lakini jambo lingine la tatu, angalia kutwa nzima umefanya kazi gani? Je, haifanani na hii ndoto uliyoota? Haleluya. Na hapa ndipo watu wengi wanaferi. Nilizungumza nikasema kwamba Mungu anasema na kila mtu, kuwapa mwelekeo, kukuambia wewe ni mtu fulani, lakini wakati mwingine tunamsikia na hatujui kama ni Mungu kasema au ni nafsi yangu imesema. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mlango mwingine Mungu anaoutumia ni mawazo yako. Ombea sana fikra zako. Ombea sana fikra zako ziwaze sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ombea sana. Ombea sana. Kwa sababu kupitia mawazo yako Mungu anaweza akakupa mwelekeo wa kazi gani ufanye. Kupitia mawazo yako, kuna watu wengi wamepewa. Unashangaa mtu imefika wakati wa kuwaza mambo ya muhimu, anakuwa anawaza mambo 10. Mimi nifanye biashara, nikatafute kazi, nikawe mkulima. Yani hebu angalia.
Yaani tayari unakosa sauti ya kukupeleka kwenye mpango wa Mungu. Lakini kumbe ungekuwa umetuliza mawazo yako, umetulia na Mungu, ungepata mwelekeo. Kuna watu wengi nimewasikia wanasema nilipata wazo, nikasikia ndani yangu kwamba hebu niinuke nifanye kitu hiki na hiki, na kutokea pale mtu yule akabarikiwa. Kuna watu wengi tunalia ni kwa sababu hatutaki kutafuta mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna siri kubwa, na shetani akitaka kukupiga uwe mtu wa kutangatanga, na mwisho wa siku unaweza ukaenda jehanamu. Sikiliza, duniani usipobarikiwa unaweza ukaishi kwa manunguniko. Ninaposema kubarikiwa ni ile hali ya utoshelevu. Sizungumzii kuwa tajiri kama mtu mwingine ambaye ni tajiri, anamiliki makampuni kila mahali, ana wafanyakazi 20,000. Sizungumzii hiyo, hatufanani. Nazungumzia ile hali ya utoshelevu ambayo itakupa kulizika na usipate shida katika mambo yako yote. Na ndio maana Biblia inasema hautakopa, bali utakopesha. Maana yake nini? Nitakuwa na utoshelevu katika mambo yangu yote na nitakuwa na akiba katika mambo yangu yote, sitapata shida. Hiyo ndio inanionyesha wazi kwamba katika eneo nililopo ni sahihi na nitabarikiwa kwa sababu niko kwenye njia ya kupokea zile haki zinazonistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengi wanaishi kwa kuhangaika, kwa mahangaiko, kwa mateso, lakini ni kwa sababu hawajataka kutafuta mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mimi ninaishia hapa siku ya leo. Hili somo tutakwenda nalo mpaka Jumamosi na tutafanya maombi. Tutakwenda nalo mpaka Jumamosi. Na siku ya leo ninaomba tu nyosha mikono mahali popote ulipo, mwambie Mungu niko tayari, nataka kuomba. Mungu akutembelee, aanze kukupa mwelekeo. Usiishi maisha ya mahangaiko, maana watu wenye mahangaiko na kutapatapa, mbingu sio sehemu ya maisha yao. Ni watu wanaoishi katika hofu. Sikiliza, Mungu anapotupa masomo kama haya ni vizuri yazingatie. Sikiliza, ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu yoyote, kwa sababu hapa ni Mungu anasema na mtu mmoja kwa ajili ya kumsaidia. Kuna watu wengi wananiuliza, mtumishi, toka nilivyopata kazi hela zangu sioni hata zinaenda wapi. Mtumishi, toka nilivyokuwa nafanya biashara hela zangu sijui hata. Upo mlango ambao shetani anautumia. Kwa hiyo usipojua, sikiliza, kila mpango wa Mungu kwenye maisha yako una kanuni. Inawezekana uko kwenye mpango wako, lakini kwa sababu hujamsikiliza Mungu akupe kanuni namna ya kuishi katika huo mpango ambao ulizaliwa katika huo, unaweza ukakosea ukajikuta umetoka kama Adamu. Adamu aliwekwa katika bustani ya Edeni, na mahali pale pale Mungu alikuwa anashuka kumtembelea. Sikiliza, Mungu anapotaka kushuka, anashuka kwenye mpango wako, anashuka kwenye kusudi lako. Hapo ndipo anapokubariki. Hawezi kukubariki nje ya mpango wako. Na wakati mwingine tumetoka katika mpango wa Mungu, tumetoka katika makusudi ya Mungu, tuko nje, halafu tunalia, oh, mimi michongoma na miiba inaniotea, mimi nateseka, nakula kwa jasho. Sikiliza, utakula kwa jasho kwa sababu hauko kwenye mpango wa Mungu. Baada ya kuzaliwa ulipotea. Bwana Yesu asifiwe. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba rehema zako, nisamehe, ni miongoni mwao wasiojua mpango wako katika maisha. Bwana Yesu, imetosha. Siku ya leo ninakuja kwako, ninaamini wewe ni Mungu mwaminifu, naomba unisamehe. Nimesikia neno lako na mimi nitakaa katika hali ya utulivu ili nisikie sauti yako. Nyamaza kimya, fumba macho yako. Tulia, hiki ninachokuelekeza kifanye. Fumba macho yako. Na haya ni maneno ya Bwana yanakwenda kuondoa ule ujinga uliowekwa kwenye moyo wako, ule kutokuelewa. Neno la Bwana linataka lipenye, liondoe kila namna ya uharibifu ambao ulipandwa na shetani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama mbele za uso wako. Neno lako linasema sisi ni mawakili wa siri zako, e Bwana, na mimi ni miongoni mwa mawakili, ni miongoni mwa mawakili ambao uliniweka kwa ajili ya jina lako. Ninalituma neno lako sasa kwa mtu huyo, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, likaondoe kila namna ya uharibifu ambao shetani aliuweka kwa jina la Yesu Kristo, kwenye kusikia sauti, kwenye kusikia mawazo, kwenye kusikia kutokana na ndoto, kwa damu ya mwanakondoo ninalituma neno lako likaponde ponde kila uharibifu katika maisha ya dada huyo, maisha ya kaka huyo, maisha ya kijana huyo, maisha ya baba huyo na mama.
Huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, neno lako ni nyundo, neno lako ni upanga. Ninaondoa kila namna, kila mbegu iliyopandwa kwenye moyo wa mtumishi wako atakakosa mwelekeo. Neno lako linasema kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, nami natangaza kuling'oa pando la aina yoyote, pando la kifamilia, pando la mazingira, pando la malezi, pando la maneno, pando la kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo ninaling'oa ndani ya mtu huyo. Ninatangaza kuanzia leo nguvu ya Mungu ikaondoe, nguvu ya Mungu ikakufanye kuwa juu, nguvu ya ushindi. Hebu kuanzia sasa ninaachilia nguvu ya kujipambanua, ninaachilia nguvu ya kuelewa, ninaachilia kiu ya kutafuta namna gani wewe ulizaliwa duniani, na upate kiu ya kumwambia Mungu usiondoke bila kufanya kusudi lake, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Jehova kwa sababu umetenda kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Amina. Asante sana, asante. Amen.